Mimi nakupenda sana dada yangu. Kwa nini unataka Dada, mimi nakupenda sana dada yangu.
Utafanya kazi bure sana.
Niko chini ya miguu yako.
Hili ni zali la mateso bila huruma. Kila siku machozi yangu ni ngoma. Ninampenda kwa moyo wote bila shaka, lakini yeye moyo wake umenikataa. Zali la mateso, kila kona nakutana, muokota makopo, sina cha kujivunia. Mapenzi yananitesa kama moto wa jua. Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu.
Mtoto mwanangu anichomolea.
Nakuchomea.
Mwanangu, yani nimejaribu kumpanga kidemo anza kuniambia oh, sijui kazi yangu muokota makopo, nimevaa lafu, sijui nini, kwa hawezi kuwa na mtu kama mimi. Yaani kifupi demo mwanangu amenikataa mwanangu.
Kama ukataa mwanangu, achana naye. Mapisi kibao hapa kitaa, umesikia?
Amna mwanangu, mimi imani yangu inanituma yule demu ipo siku atakuwa wangu. Mimi sikati tamaa mwanangu. Mimi nitaendelea kumfuatilia.
Au sio?
Kwa kipato changu mimi kidogo, lakini mimi na nia na yule demu.
Achana naye, mademu wengi.
Amna, yule demu mwanangu mkali, kwanza tuondoke.
Muokota makopo, sina cha kujivunia.
Zali la mateso. Oh, oh.
Vipi shoga yangu?
Wewe acha tu. Ndio kwa nini? Chakula gani na kutoka makopo la hope. Ngoza jamani.
Hata upate hata kiti shoga yangu ukae.
Ila kweli.
Mbona kama sikuelewi? Mbona nimekuona unaongea ongea afu hata sikuelewi.
Ngoja ni.
Umekuwa chizi au?
Wewe acha shoga yangu. Umetoka mazungumzo yangu mwenyewe mtaa hapo mtaa kati. Mkaka wa Hovet nakupenda. Ha? Unajua kanishangaza. Mkaka yenyewe mbaya anakuwa ile shombo la mwanaume lile kikwapa kile. Tunakielewa eh? Shoga. Mpaka nimechoka mpaka najihisi hivi yani nataka hadi nyongo yote imetibuka naona wewe acha.
Shoga yangu. Yaani kabisa mukuta makopo akufuate wewe piskali jamani.
Ndio hivyo hivyo shoga yangu. Ngoja mimi mpaka akili yangu hapa iko sawa. Na kwanza nataka nikaoge. Sijui naelewa. Sielewi yani hapa.
Shoga yangu unaenda wapi?
Nikuja kuchukua mzigo wangu wa jana.
Sawa, upo shoga yangu.
Kwanza cha kwanza kwanza nikaoge. Shoga yangu sasa mimi ndo naenda. Nataka nikaoge.
Shoga yangu sasa unaondokaje? Mzigo wenyewe ndio huu hapa shoga yangu.
Ngoja kwanza niende ndio nakuja kupita maana nahisi unajua tena.
Ah, shoga yangu.
Alafu nitakupitia tuweze tukule tunaelewa. Ya shombo.
Naelewa shoga yangu.
Acha.
Bye.
Wewe Asha, unarudi unatoka wapi sasa?
Umetoka wapi mama nyuma kwa rafiki yangu?
Kwa rafiki yako kwenda kufanya nini?
Kwa mzigo wangu jana nilichukua nimeenda kuchukua.
Kwa hiyo ndio uende saizi?
Hii mama, kwa sina pia naenda na story story.
After tena saizi kutoka urudi shule na kuona tu tabia zako. Wewe nitakuja kukufanya kitu mbaya. Hivi unanijua mimi vizuri? After mimi nulia nani mdomo hivyo?
Mama mimi nachika peke yangu.
Nitakacho kufanya wewe mtoto wewe.
Samahani, kuna mkaka fulani hivi namtafuta anaitwa Jamali, unamfahamu?
Bila samani.
Hili ni
Niambie.
Najua siku ya kwanza mimi nilikufuata lakini hukunielewa. Ila mimi sitachoka kufuata. Ukweli ni kwamba mimi nakupenda sana. Na mimi sitaje kukupoteza. Najua hali yangu mimi mbovu, muokota makopo. Ila mimi nakupenda sana japo kwa kipato changu hicho kidogo. Kwa nini usinielewe Asha? Kwa nini unapenda kila siku mimi na nakupenda sana Asha.
Kwanza jiangalie hadhi yako, ushajisemea kwanza ni hadhi yako ya kumuokota makopo. Una haja kuwa na mimi wewe? Kwanza niangalie juu mpaka chini, una haja kuwa na mimi? Ona kwanza mavazi uliovaa, hueleweki na mbele wala nyuma, wahovu unanuka uchafu yani.
Wewe nikwambiaje mwanaume, mbona king'ang'anizi sana? Shamba sikupendi ovyo.
Hili ni zali la mateso bila huruma. Kila siku machozi yangu ni ngoma. Ninampenda kwa moyo wote bila shaka, lakini yeye moyo wake umeni.
Ah, Jamali. Ah, yule mwokota makopo.
Ehe, huyo huyo mwokota makopo anakutaga makopo hivi, mweusi mweusi hivi mrefu.
Eh.
Jamani, yule mkaka alinipola kipochi changu jana.
Dangu na uhakika.
Eh, alinipola kipochi na iko kipochi kina hela, kina simu, kuna vitu vya kazini.
Sasa Jamali hizi skendo za kuiba kaanza lini?
Kakaangu ndio huyo huyo, ndio huyo Jamali. Ndio huyo watu wameniambia kama yule ni Jamali jina lake.
Ah, Jamali. Sasa dangu, mimi kusema kweli yule namfahamu ila kwao ndio sipafahamu anakoishi. Sasa mimi dangu ndakusaidiaje? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Loveness.
Umetokea wapi?
Nimefikia Morogoro.
Ah, na mimi naitwa Tema.
Ah, Tema.
Eh. Kwa hiyo huku ulikuwa unaelekea wapi?
Ndio nilikuwa nahangaika kuona kumtafuta yeye, yaani sielewi naanzia wapi kumtafuta. Yaani kaka naomba tu nisaidie.
Ah. Basi sawa, labda twende tukajaribu kuulizia kwa majirani huku hivi, pengine labda watakuwa wanamjua ili tuweze kuwasilisha tatizo lako.
Basi sawa.
Hili ni zali la mateso bila huruma. Kila siku machozi yangu ni ngoma. Ninampenda kwa moyo wote bila shaka, lakini yeye moyo wake umenikataa. Zali la mateso kila kona nakutana, muokota makopo sina cha kujivunia. Mapenzi yananitesa kama moto wa jua. Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu. Nimejaribu kuficha maumivu haya, lakini moyo wangu unalia.
Ah, Jamali.
Wewe kama kawa familia.
Kama kawa. Ah, naona upo chimbo hapo unaokota makopo au si?
Kama kawa, ila sema uonekani mwanangu chimboni kitambo kweli.
Ah, mwanangu tunajua mitaa huko sasa hivi nini eh?
Eh.
Kazi zinakaza, eh?
Kweli mwanangu uonekani kabisa mwanangu yani.
Kazi zinakaza.
Si tupo tupo bwana mjengoni.
Ah, baridi mwana. Sasa mwanangu sikia, nilikuwa na process na Freddy.
Eh.
Freddy.
Ana Fred.
Eh. Ah, Freddy mwanangu nilikuwa na process naye, si unajua nini?
Kweli ya. Bwana una bahati mbaya.
Eh.
Bwana Fred ninavyoongea mimi na wewe hapa na wiki mbili hapa uonekani mtaani. Fred bwana alipata taarifa kwa kwao kutokea msiba mifua na dada yake. Kwa hiyo unaona tukafanya fanya kazi katika zile hela zetu.
Mm.
Mimi nikaona bora nimpe, ameenda nayo huko kijijini kwa kwenye msiba bwana.
Mwanetu msiba mbaya.
Kweli sana bwana. Ndio maana mimi nikafanya ubinadamu, hata hela zangu zote nilikuwa nafanyia kazi, mimi nikampa sasa kwenye hospitali.
Yaani inaniuma msiba mbaya. Eh. Sasa sikia, changamoto nyingine inayotokea mi katika pitapita zangu huku, si unaelewa mtaani huku eh? Katika pitapita zangu huko mwanangu eh? Si unajua mitaa nini eh, tunapita pita nini, nikaonana mtoto mrembo.
Kweli. Ah.
Eh? Mwanetu mtoto anaiti, mtoto chuchu saa 6 mwanangu, nikasema leo hapa leo mtoto kakamatika, napita zangu ndio nashangaa dada ananiita, kaka samahani, nikasema bila samahani dada mrembo kama wewe.
Mtoto anaita.
Ah, hapa imeisha mwanangu. Sasa mwanangu, cha ajabu sasa mwanamke yule demu yule.
Cha ajabu nini tena?
Yule demu anakuulizia wewe.
Aniulizia mimi?
Tena samahani.
Bila samani.
Samahani dada, unamjua mkaka fulani hivi mweusi mweusi hivi mrefu anaitwa Jamali?
Jamani, mkuta makopo, si ndio?
Eh, huyo mwokota makopo.
Shoga yangu mwenyewe namnaye huyo mkaka sio poa.
Kafanya nini?
Yaani anamsumbua rafiki yangu. Unajua maana anamsumbua rafiki yangu? Rafiki yangu alali, akai, hali, yani anamsumbua huyo Jamali, nani namtafuta kwa hamu.
Huyo huyo Jamali.
Yaani wewe acha.
Au namsemea mimi na wewe sio huyo.
Si umeokota makopo mrefu hivi.
Huyo huyo, yaani ndio huyo huyo, yaani dadangu wewe acha tu. Juzi nakwambia kanipola kipochi, na iko kipochi kina hela, kina simu, kina vitu vya kazini vya ofisini. Yaani hapa hata sielewi hata nafanya nini.
Dadangu pole sana. Ila tabia za wizi mbona sikuwahi kuzisikia sikia hivi jamani.
Yaani mwenyewe hata sielewi. Na wewe wapenda kuza kuna mkaka fulani nilikutana naye kule naye nikamuuliza akaniambia
Tena Jamali, nikasema Jamali muokota makopo, akasema huyo huyo Jamali muokota makopo, maana juzi aliniibia kipochi changu. Nikasema kweli alikuibia kipochi? Kaniibia kipochi. Sasa nikasema Jamali, mbona hizi tabia hana?
Ndiyo.
Kaanza lini? Umeona?
Ndiyo.
Akasema kweli kaka, kaniibia kipochi, mule kulikuwa kuna simu, kuna hela 50,000. Nikasema Jamali, kuna kadi za kazi, sijui tunajua watoto wa kitaa kwenda kufanya kazi, wakishua tajiri tajiri, si unaelewa?
Naelewa.
Umeona? Sasa mwanangu nikasema Jamali hizi taarifa kazipata lini? Mimi nikasema mimi kwa kudanganya, nikasema mimi kwa kina Jamali sikujui.
Ah, kwanza mwanangu, kwanza nikupe maua yako.
Umeona?
Umecheza kama Pele. Ila unajua shida nini?
Ah, kweli mwanangu, kweli.
Mimi bwana yule dogo kama ndo huyo unayemzungumzia, kweli mimi nimemuibia. Ila katika kumuibia kwangu, mimi nilimuibia tu kwa sababu ya ugumu wa maisha. Umeshaelewa? Unajua kwa sababu ugumu wa maisha kwa sababu gani? Kwa sababu yule dogo mimi alivyoondoka hapa Fred alipata taarifa ya msiba, hela zile zote tulikuwa tunafanya naye kwa kazi huko machimboni, mimi zote nikawa nimempa Fred, ameondoka nazo. Kwa hiyo mimi nikabaki sina hata 100. Kuja huko machimboni kwa ngangama utaratibu wa kazi, kazi ikawa imezingua. Uhakika wa kula mimi nikawa sina.
Una.
Kwa hiyo mimi nikaona bora nipite nacho tu kile kipochi. Ila sasa mimi sikuzamia.
Sasa mwanangu,
Sema nini? Mimi nataka nifanye kazi hapa kidogo. Mimi nikipata mimi niendelee kwa ndani muombe mimi msamaha hapo angawa nijue hata nitamlipaje kidogo, na vile vitu vyake vya benki mimi nimevitunza namrudishia.
sasa mwanetu, ulifanyaje hivyo tena? Kwa nini mwanangu usingemuomba mwanetu?
Mangu ugumu tu wa maisha. Ah, ningemuomba ingekuwa dharau maana mimi muombe mtoto wa kike mwanangu.
Ndio maana mimi nikashangaa, Jamali hizi tabia kaanza lini maskini ya Mungu ya uwizi? Wakati Jamali kasha bezi tayari kwenye kazi yake kuna makopo, tabia za uwizi hana kabisa. Oa mwanetu ulizingua, mwanetu ulizingua.
Ah, ila sema nini? Mimi nakuahidi mwanangu, mimi sitarudia tena ile tabia, ila mimi nilifanya kwa ajili ya njaa tu.
Ila mtoto mwanangu, mtoto yule alitaka kupeleka polisi, mtoto yule angekukamata. Ah, mtoto maana ananiambia mimi nataka nimpeleke polisi walai tena. Asiporudisha vitu vyangu, hela yangu, simu yangu, simu yenyewe anasema tambo. Umeona?
Eh.
Yaani anataka kupeleka polisi.
Lipo pale maketoni, mimi silitumia, mimi vitu vyake nitamrudishia.
Sasa sikia mwanetu, hapo sifeli wala nini.
Eh.
Mimi ngoja niende huko maskani huko nikaendelee kutafuta tafuta, si unajua mazingira sasa hivi nini eh?
Eh, basi uhakika mwanangu.
Yaani baridi mwanetu. Sasa sikia.
Basi
Basi ngoja mimi niende maskani hivi eh.
Bali lakini kama mtoto mkali mtokee.
Ah, mangu mtoto za sita mtoto.
Uhakika director baridi.
Bado mwanetu. Mwanetu.
Ah. Yakuwa so hiyo wanangu. Ah. Ndio mwana kuniulizia anataka nipeleke polisi. Pambane pambane hapo kisha namlipa wewe.
Hili ni zali la mateso bila huruma. Kila siku machozi yangu ni ngoma. Ninampenda kwa moyo wote bila shaka, lakini yeye moyo wake umenikataa. Zali la mateso kila kona nakutana, muokota makopo sina cha kujivunia. Mapenzi yananitesa kama moto wa jua. Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu. Nimejaribu kuficha maumivu haya, lakini moyo wangu unalia kila saa. Nauliza kwa nini dunia ni kama vita. Nampenda lakini moyo wake haujajibu. Zali la mateso kila kona na